Mission ni kazi, eh? Kazi ya Roho Mtakatifu kwa maisha yetu. Tutaangalia tu kidogo ya kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Watu wengi walikuwa wanasema hiyo kitu ilikuja, tulikuwa kesha, hiyo kitu ikakuja. Hapana, Roho Mtakatifu si kitu, ni mtu, ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Bwana sifiwe. Tutaangalia tu kidogo ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika utatu wa Mungu. Utatu wa Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana ambaye ni Yesu, alafu Mungu Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, msaidizi wetu, mwelekezi wetu, ni yeye anahusika pia katika mambo ya redemption. Kwa nini nikaongelelea redemption kwanza? Ni kwa sababu is involved kwa hiyo kazi ya redemption. Na tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu the Holy Spirit of the Lord, he is a promise to us as Christians. Tulipookolewa, Yesu akaahidi ya kwamba mtabatizwa kwa maji mengi, na baada ya hiyo kutakuwa na ubatizo wa moto. Bwana sifiwe.
Amen.
Nikiongelelea moto, tusiogope moto itashuka itatuchoma. Ni moto ambaye inakuja kulainisha maneno.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kama kuna kauoga uoga hivi, hiyo uoga kwake ni kama hii kijikaratasi, ni kama hii. Sasa Roho Mtakatifu anapoingia maisha yako, anapopitia, ana consume vitu kidogo kidogo kama hiyo. Bwana sifiwe. Hiyo sasa ndiyo kazi yake, anakuja anachoma, anapiga basi vizuri, ana iron ile imeenda hivi. Bwana sifiwe. Okay, the Holy Spirit has been at work from the beginning. Ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa kazini tangia mwanzo. Tunamuona wapi akiwa kazini tangia mwanzo? Tumesema ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika utatu wa Mungu, na alikuwa kazini tangia mwanzoni. In the book of Genesis chapter 1 verse 2, where the Bible says that the world was formless and full of darkness, lakini ikasema ya kwamba in part 2 part B, verse 2 part B inasema the Spirit of God was walking over the waters. Bwana sifiwe. Alikuwa anatembea, alikuwa kazini. Si unaona alikuwa bado alikuwa kazini. So kwa nini ninajaribu kusema hivyo? Ili tusione kwamba huyu Roho Mtakatifu alikuja, alitoka wapi na ni nani na kwa nini yako na sisi. Alikuwa anatembea over the surface of water. Again, the same book of Genesis chapter 1 verse 26. Biblia ikasema ya kwamba and God said, let us make a man in our likeness, our image. Alianza na image, likeness na hayo mambo mengine. Tunajaribu kuona ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa kazini. Okay, when God says that let us make a man, alikuwa anaambia nani? Mungu alikuwa anaambia Mwana ambaye ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Wote watatu walikuwa mahali pale. Wote watatu walikuwa mahali pale. Na alipotuumba akatupea nguvu Ya kumiliki ama ku rule over. He give them the dominion over everything, over everything. And the Bible says again from the book of Job 33 verse 4, 33 verse 4. It says that the Spirit of God has made me, and the breath of the Almighty gives me life. Bwana asifiwe. This is now the mission of the Holy Spirit. His work is to give us life. Bwana asifiwe. This is now his mission, to give us life. Bwana asifiwe. Again, we see that the Holy Spirit of the Lord was there and is here today with us. Bwana asifiwe. Alikuwa siku hiyo anapeana uhai na hata leo ako mahali hapa ili atupe amani. Ni amani huo ama amani hiyo. And the Bible says, there is therefore no condemnation to them who are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Praise God. There is therefore no condemnation for them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Praise God. Being in Christ Jesus, Biblia imetuambia ya kwamba hakuna hukumu kwa wale wanatembea si kwa mwili, not after the flesh, but after the Spirit. Bwana asifiwe. When we walk after the Spirit of the Lord, there are blessings. And the blessings tutaziona pole pole as we continue. And the Bible says, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Praise God. For the law of the Spirit of life, the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Bwana asifiwe. This sin comes to our lives through the flesh. But the Bible says that the law of the Spirit of life has made us free. He has made us free from the sin and death. Bwana asifiwe. So when we were sinners, tulikuwa huko tunakaa hatuelewi Mungu ni nani. Roho Mtakatifu akafanya kazi ya conviction in our life. The Holy Spirit of the Lord, the Holy Spirit is joined with the Father and the Son. This is okay. This combination, ama the relationship between the Holy Spirit and the Father and the Son Jesus Christ is to give us life. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunapotea, Roho Mtakatifu ukisikia neno anakuambia, anakunenea, anaku convict, that ukubali. Na unapokubali kupitia Mungu, kwa sababu ametuma kazi hiyo ifanyike kwako ya kukombolewa. Tunaona ya kwamba the Holy Spirit is God bringing into reality the will of God. Bwana asifiwe. He is God bringing to reality the will of God. Bwana asifiwe. Kazi ya ukombozi inapofanyika kwa maisha yetu, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anaperform hiyo kazi kwa maisha yetu kupitia damu ya Yesu Kristo na ule upendo wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Ikasema ya kwamba God predestined all as Father. God predestined all as Father. And he provides through Jesus Christ his Son. And again, he performs as a Holy Spirit. Bwana asifiwe. Unaona ile kazi ya ukombozi, Roho Mtakatifu anahusika pia na tena ni zaidi katika kazi ile. Nasema ya kwamba Yesu God predestined. Hiyo ni kufo ordain, ni kufo ordain, ni kufanya wafu kabla ijaonekana. Bwana asifiwe. Mungu alikusudia, na alipokusudia akatuonyesha upendo wake kupitia mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, ili tuone akifanya kazi, akitenda kazi, tumuone. Lakini sasa akafanya kazi zaidi kwa maisha yetu kupitia Roho Mtakatifu ambaye hatumuoni, tunamsikia. Bwana asifiwe. Holy Spirit reveals the mind of God to us. He reveals the mind of God to us so that as a believer, when we talk of God's blessings, when we talk of God's plan in your life, the Bible says that, for I know the plans that I have for you. It is the work of the Holy Spirit to reveal to you this, the mind of God from heaven. Praise God. Ili unaposikia ya kwamba Mungu ako na mipango mazuri kwa ajili ya maisha yangu, through the performance of the Holy Spirit in your life, akiendelea kufanya kazi, he reveals the mind of God to us. That is book of 1 Corinthians chapter 2 verse 11. 1 Corinthians chapter 2 verse 11. Holy Spirit of God convicts the world concerning sin. He convicts when we are outside there preaching to the sinners, tunaponena neno la Mungu ya kwamba Yesu anakupenda, hata wewe ulipokuwa mahali pale ulifikiwa na neno, mahubiri yakafanyika kama leo, the Holy Spirit of the Lord convicts us concerning sin. Anakuonyesha, anakudhihirisha ya kwamba this is sin. You are not in the right path. Unahitaji damu ya Yesu.
Unahitaji kuokolewa. And now, after convicting us on the world concerning sin, anatuonyesha kwamba hii ni dhambi. The Holy Spirit of God searches our hearts. And again, He convicts us to repentance. Bwana asifiwe. Anapotunenea kwamba anakuonyesha, anakudhihirisha ya kwamba hii ni dhambi. Hata unapotembea kama Mkristo umeokoka, unapoelekea kwenye dhambi anakuambia hapana. Ama unapofanya kitu fulani anakuelekeza tena, anakuambia this is sin. He searches our hearts and convicts us to repentance. Anatuelekeza katika toba ya kutubu. Anakuambia kabisa ya kwamba mahali umesimama si patakatifu, haikubaliki. Anakuelekeza kwa njia ya toba. Na tunapotubu anapata tena nafasi kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. That is Book of Acts chapter 2 verse 28. Akaendelea akasema ya kwamba for what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned sin in the flesh. Bwana asifiwe. Mungu alitafuta mbinu ya kutubadilisha na kutufanya wana wake, lakini kwa sababu angemtuma Roho Mtakatifu peke yake hatungekubali, tungengoja bado tuone upendo wake iko wapi, lakini akamtumia mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo kupitia mwili wa kawaida, lakini akasema ya kwamba he condemned sin in the flesh, akakataa dhambi, akahukumu dhambi kupitia mwili kama kawaida, kama wewe. Hiyo ni kutuonyesha ya kwamba tunaishi kwa mwili, tunaishi kwa mwili, tunakula ugali, tunakula kila kitu, hiyo chakula, lakini tukitembea katika Roho Mtakatifu, tunapomkubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yetu, pia sisi tunaweza kukemea dhambi, tunaweza kukataa dhambi. Bwana asifiwe. Holy Spirit give us understanding and revelation of the Word of God. He gives us the understanding when we are reading the Word of God. Unaposoma kila asubuhi, kila wakati unapoenda kwa neno la Mungu, Roho Mtakatifu kazi yake kwa maisha yetu ni kutupatia kuelewa na and the revelation of this word. Bwana asifiwe. Anatupea kwanza kuelewa na pia kutafakari, ni kutafakari zaidi, to understand and he reveals the word of God. That is 1 John chapter 2 verse 27.
Unaposoma hapo utapata zaidi kuelewa. Bwana asifiwe. Akaendelea akasema ya kwamba then the righteousness of the law might be fulfilled in us who walks out not after the flesh but after the Spirit. That the righteousness, that the requirement of the law might be fulfilled in us who walk not by the flesh but after the Spirit. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, fanya kazi kwa maisha yako, anakusaidia uelewe ya kwamba hiyo sheria iliyoletwa na Roho Mtakatifu ili wewe uweze kuokolewa, usitembee tena kwa mambo ya mwili bali kwa mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh. Kwa maana wale wako katika mwili wanawaza na kufikiri zaidi mambo ya mwili. Lakini ikaendelea kusema ya kwamba but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Bwana asifiwe. Lakini wale wanakaa na kuishi kulingana na Roho Mtakatifu wataweza kufanya nini? Kufikiria na kuwaza zaidi mambo ya Roho Mtakatifu. Tunaweza kupata nafasi ya kumwelewa na kumsikia anaponena na wewe. Asubuhi unapoamka anakuambia kwamba unaposoma neno anakuelekeza, anakupea mwelekeo na kuelewa zaidi. Tukasema ya kwamba Holy Spirit intercede for us before God. Intercede for you. Anakuombea. Bwana asifiwe. Wakati mwingi unapoenda mbele za Mungu, pia yeye kwa sababu ni msaidizi wako. Bwana asifiwe. Anakuombea. Anakuombea mbele za Mungu. Unapoenda mbele za Mungu, pia yeye anakuombea mahali pale. That is book of Romans chapter 8 verse 26. Romans chapter 8 verse 26 and 27. The Holy Spirit of the Lord intercede for us. This is his mission. This is his work in our lives. Anakuja kwa maisha yako ili akusaidie, ili msaidiane na yeye, ili unaposimama yeye anasimama na wewe. Bwana asifiwe. Wakati watu wanakuambia kwamba tumechoka na wewe, yeye bado hako na wewe, hata tuachilia. The only thing yenye itatufanya tuachane na yeye na atuache na aende ni dhambi. Tunapotembea kulingana na mwili, hapo ndipo tutawachana na yeye, atatuachilia. Akaendelea na akasema ya kwamba for to be carnally minded is death. That is the worldly. The worldly minded is death. But to be spiritually minded is life and peace. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunapokaa kulingana na mwili, tunapofuata mwili Na tamaa za mwili, tunapofuata tamaa za dunia, inasema ya kwamba kutakuwa na kifo. Lakini ikasema ya kwamba tunapoishi na kufikiria sana kuhusiana na Roho na kukaa kutembea kwa Roho, tunapotamani sana kuongozwa na yeye, inasema ya kwamba kutakuwa na maisha na amani. Bwana asifiwe. Amani itakuwa kwa upande wetu, sisi tutakuwa washindi. Haitajalisha ni nini imekosekana, haitajalisha uko kwa hali gani, wewe utakuwa bado uko na maisha na uko na amani kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Holy Spirit was promised to the believers by Jesus Christ. When Jesus was to ascend into heaven, alirudi na akaongea na wanafunzi wake 11 na akawaambia ya kwamba nitaenda. It is for your benefit that I go to the Father, ili niende niombe, nimuulize Baba awape msaidizi. Bwana asifiwe. In the book of John chapter 14 verse 26 inatueleza zaidi kuhusiana na huyu msaidizi wetu, na ninaomba tutasoma hiyo neno ili tuweze tukaone zaidi kuhusiana na huyu msaidizi. And the Bible says from the book of John chapter 14 verse 26, and it says,